Inaposema kuwapa amani ina tafsiri pana zaidi. Moja, kutokuwa na machafuko, kutokuwa na vita, kutokuwa na umaskini, kutokuwa na dhiki, kutokuwa na magonjwa, kutokuwa na kushindwa. Kwa hiyo ni ustawi, mafanikio, afya njema, baraka. Ndio neno amani. Anasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii. Na anaposema nyumba hii, sio hili jengo. Wewe ni nyumba ya Bwana. Wewe ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Mimi na wewe hivyo hivyo, tuko hivyo. Huu mwili wako ni nyumba. Kadri utakavyokaa karibu zaidi na Yesu Kristo, ndivyo atakavyojidhihirisha kwako, ndivyo atakavyokulinda na kukuinua. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana umesoma haya maandiko mara kadhaa, lakini nataka nikwambie hivi, Yesu anasema na wewe. Nikutana na shemeji yangu hapo mtaani mmoja akaniuliza, akaniambia, mchungaji, shemeji, hali ni ngumu sana. Mafuta yamepanda bei, alafu tumeambiwa baada ya miezi miwili mafuta hayatakuwepo. Sasa ni kama ananiambia kwa sababu anajua mimi tuna magari. Sasa magari yatatembea na nini? Nikamwambia Mungu atafanya njia nyingine. Kuna utatumia gesi, utatumia umeme na maisha yataendelea. Lakini kuna vitu vingine vinaweza vikakwama, ila wakati mwingine tutafanikiwa. Mwingine niliongea naye nikamwambia, unajua mimi Allister, niangalie nisikize, mimi huwa namshangaa Mungu ninayemtumikia. Ili awe Mungu kwangu tofauti na Mungu mwingine. Wakati dunia inalia na kuomboleza, maisha ni magumu, mimi ndo nachana nini? Nakula bata, watoto wa mjini wanasema, nakula vitu vinono. Alafu ndio nafanyaga Mungu ananifanyia mambo makubwa na magumu, mazito na ustawi. Haleluya. Amen. Sasa kama wewe wakati wa raha dunia nzima inakula raha, alafu wewe unasema pia maisha yako ni sawa, Mungu wako atatukuzwa wapi? Mataifa wakati wanalalamika maisha ni magumu na mabaya, wewe ndio unapita hapo unawaambia da. Shetani akiona mwanamke mmoja amepenya mbinguni, anatafuta huyu ametokea kwenye nchi gani, taifa gani, kabila gani, ili kuibana hiyo nchi na hilo taifa, kuhakikisha kwamba atokee tena mwingine. Kwenye misamiati ya kawaida ya kidunia anasema hivi, ukimwelimisha mwanamke mmoja umeelimisha dunia. Kwa maana hiyo ukimharibu mwanamke mmoja umeharibu dunia. Ndio maana kwenye Mithali 14 inasemaje? Ngoja. Ngoja nisome na hiyo. Ngoja nisome na hiyo. Anasema sitaki, mimi naogopa kupunguza, sasa hivi nimekatazwa, nimeambiwa neno langu kwanza kama lilivyo. Mithali ngapi? 14. Wako wasiokuwa na ufahamu, baadhi ya watumishi tena wengine ni wa kiume, wanalibadilisha ile neno. Mithali 14:1. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Biblia ilikuwa inajua kuna mwanamke na kuna mwanaume. Sasa kuna baadhi ya watumishi wa dunia hii ya leo wamebadilisha wakasema pia kila mwanaume. Mungu anajua mahali pa kumzungumzia mwanaume na anajua mahali pa kumzungumzia mwanamke. Sasa unapoanza kumrekebisha unakinzana na andiko la Mungu ambalo linakuja kitabu cha Mathayo sura ile ya 5. Nisikilize, naomba unaweza kuandika, nisaidie kuandika kwa sababu mimi napokea tu hapa, kwa hiyo sijaandika popote. Naomba hasa mke wangu nisaidie kuandika. Yaani mimi mwenyewe hapa napokea tu, sijaandika popote ile somo. Kwa hiyo napokea hapa, ndio maana kila naweka pause, naambiwa fanya hivi, nenda kwenye eneo hili. Na hapa nasikia maelekezo na Kristo mwenyewe. Unaona? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ingawa kwenye shule zetu za Biblia tumeambiwa tu tunaandika, mimi nimekatazwa kuandika. Kuna wakati wa kuandika na wakati nimeambiwa nisiandike. Kwenye theolojia kuna kitu inaitwa neno la rehema na neno la logos. Neno la logos ndio ambalo uliandika hata mwaka mzima, lakini neno la rehema huwa linashuka lenyewe, ndio ile linaloshuka sasa, ambayo ni Mungu mwenyewe anaongea na watu wake. Tuangalie Mathayo sura ya 5 mstari wa 17 mpaka mstari wa 20. Naomba nisome taratibu. Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kuitimiliza. Huyu anayeongea hivi ni nani? Ni Bwana Yesu Kristo. Sawa? Kwa maana amini, hakika nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Kwa hiyo lazima litimie neno la Mungu. Sawa? Basi mtu yeyote atakayevunja amri Moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni, bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Maana nawaambia kwamba haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia katika ufalme wa mbinguni. Mafarisayo na waandishi wameichakachua neno la Mungu, na hata leo wako hao wakiendelea kuchakachua. Mungu amesema mwanamke mpumbavu, wewe unasema mwanaume mpumbavu. Mungu anajua kuna mwanaume mpumbavu na mwanamke mpumbavu, lakini ameeleza mwanamke mpumbavu na mwanamke mwenye hekima. Na ndio maana leo kuna wanaume wanaotaka kujiita wanawake, wako ambao wamekuwa mashoga, wako ambao wamebadilisha, wanaita transgender, wamebadilisha sehemu zao za siri na mambo yao ili wawe wanawake, na wanajuta sasa hivi karibu wote. Na wako wanawake ambao wamebadilisha sehemu zao za siri waume zenu. Mwanamke unapaswa kumtii mume wako. Kuna mahali unaweza kuwa unapita pagumu sana, lakini kwa sababu huyu ni mume wako, mtii. Kama anakufanyia kitu kibaya, mtii. Akitoka si anakuachia kile chumba na nguo zake na vitu vyake, vishike, sema navyo mpaka nguo ya ndani si anakuachiaga. Kama hiyo ndio inamsumbua ile eneo nyeti hilo, shika zile nguo zake wakati unazifua, sema naye.